Happines Mbilinyi ambaye ni mke wa Sugu ameandika kupitia peji yake ya Instagram, na huwa anauita ni ushuhuda wake ambao ameushuhudia kipindi ambapo anahangaika kupata mtoto na Sugu. Anasema alikuwa na shida hiyo ya kutokushika ujauzito kwa muda mrefu, lakini kuna mambo ambayo aliyafanya akapitia na hatimaye akaweza kufanikiwa kupata mtoto ambaye anaitwa Sean. Unafahamu Sugu amekuwa akimposti mara nyingi sana na kuonyesha ni kiasi gani kwamba anajivunia kuwa na mama ama mke ambaye ameweza kumpatia mtoto kama huyu. Sasa ameandika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ameandika tu ushuhuda wangu part 1. Kwa walionifuatilia siku nyingi walinijua mimi Happiness sina uwezo wa kushika ujauzito, kitu ambacho kilikuwa si ukweli. Mnamo mwaka 2017 niliamua kufanya vipimo kuangalia kama mfumo wangu wa uzazi uko sawa chini ya Dr. Sharifu na kila kitu kilikuwa okay. Lakini hata hivyo sikuweza kushika ujauzito kwa muda mrefu. Hiyo picha hapo Juni ya 2018, muda mfupi baada ya kutoka kwenye operation ndogo kuangalia tena mfumo wangu wa uzazi katika hospitali kubwa hapa Dar. Siku hii nilipoteza matumaini baada ya kupokea majibu ya kuwa sitaweza kuzaa kawaida, ni lazima nipandikize maana mirija imeziba. Nililia na kutetemeka sana, nikajiuliza why, mbona 2017 tu nilikuwa okay, why sasa? Anyways, doctor akaniambia wapo hapo hospital wanapandikiza, so tuanze process mwezi wa 8, na hapo ilikuwa ni mwezi Julai ama mwezi wa 7, ili hadi kufika Septemba tayari nitakuwa mjamzito. Nilimpigia Joseph wangu simu nikamueleza kiufupi huku nikilia sana. Akaniambia kesho nakuja Dar tuongee mami, don't worry. Wakati huo alikuwa Dodoma. Madaktari wakanisihi sana kunituliza na kunipa moyo. Nakumbuka akaja dada yangu Judy, nikamueleza majibu yangu, akaniambia mdogo wangu tulia tuyakatae haya majibu kwa jina la Yesu, tena tutoke hapa hospital. Haya maneno yalinipa nguvu ya ajabu. Basi Joseph wangu alipokuja home tukaongea sana usiku huo, alinipa moyo sikutarajia. Aliniambia Happy, naamini huna tatizo, moyo wangu haujashtuka, ondoa hofu, na hata kama ni kupandikiza tutapandikiza hata Marekani ukitaka. Lakini pia alinipatia mifano mingi ya mastaa wa Ulaya waliozaa kwa kupandikiza kwamba ni kawaida tu, ila niliendelea kulia sana usiku ule. Nikamwambia dadi, kwa nini nisipate ujauzito kawaida, huku nikilia kwa uchungu? Akaniambia mimi nipo pamoja na wewe kwa hali yeyote ile. Kwa kweli baada ya hapo nilipata nguvu mpya kabisa, maana kama Joseph wangu kaahidi kuwa na mimi kwa hali zote, ya nini nilie tena? Maana wanaume wengi huwa ni tatizo. Lakini niseme tu mume wangu alinisaidia sana kutuliza akili nikarelax. Baada ya siku kadhaa nilikutana na mtumishi dada Violet ambaye ni rafiki wa wifi yangu sponsor. Akaniambia utazaa Happy, hakuna cha kupandikiza wala nini, huyu ni shetani tu, tutashinda kwa kuomba na kufunga. Ameendelea kwenye sehemu ya pili, anasema tukakubaliana hakuna kurudi tena hospital pale. Basi dada yangu mtumishi akaniongoza wapi nipite kwenye Bible kusoma neno la Mungu na kuomba. Jamani, Bible imeandika kila kitu, ni vile tu wengi hatufahamu neno, but ukipata wa kukuongoza utajionea. Nilikutana na neno hakuna tasa wala mgumba ise. Nilijua kuomba kipindi hicho. Hiyo ilikuwa Julai, hapo bado kufika Agasti pale hospital walinipigia nirudi kwa ajili ya maandalizi ya kupandikiza. Nikawa nawapiga chenga bwana, huku nikiendelea kufunga na kuomba. Nakumbuka kuna siku nilimwambia Mungu sitaenda hospital wala sitatumia dawa yoyote ya mganga, maana nilishaweka nadhiri na Mungu wa Israeli miaka mingi iliyopita kutokanyaga nyumba ya mganga. Hata ikitokea niumwe vipi, bora nife, lakini sio kwenda kwa mganga. Jaribu likanijia, wapo walionishauri kwenda kwa waganga, sijui wataalamu, mara bibi, sijui kwa babu, sijui nani. Nilimkumbusha Mungu kuwa wewe peke yako ndiyo mganga wangu na ndiye daktari wa madaktari wote, na nikamwambia nitafunga hadi utakaponijibu, kama kufa nife nikiwa nimefunga kwa ajili ya kukuamini Yehova, lakini kamwe sitavunja agano langu kwako. Neno moja nililolishika ni Kutoka 23 mstari wa 25 mpaka 26 ambalo linasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakikaribia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala asiyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitazitimiza. Nilimlilia Mungu na kuweka nadhiri kama Hana alivyofanya kwenye kitabu cha Samueli 1 mstari wa 10 mpaka 11. Nikiwa bado kwenye kufunga na kuomba, hapo ni Septemba sasa. Nikaona nimepitiliza mwezi, lakini nikasema inawezekanaje nikawa mjamzito ghafla hivi? Siku hiyo nikaingia ofisini Mlimani City pale asubuhi, nikasema leo nitajipima iwe isiwe. Nakumbuka hadi toilet nilivyoingia siku ile ili kujipima. Nikachukua kijifuniko cha maji nikanunua UPT pale JD Pharmacy. Basi nikawa toilet nikamwambia Mungu, e Mungu wangu, kama nitajikuta ni mjamzito, huu utakuwa ni muujiza au miracle, na huyu mtoto nitakupatia, maana atakuwa muujiza wangu. Ameendelea kwenye sehemu ya tatu hapa, anasema kwamba Ile kujipima mistari miwili ikagonga pap. Nilipiga magoti pale pale toilet, sikujali wala nini. Nikainama nikasujudu, haja ndogo ikamwagika, nikatoka mbio nikaanza kupiga simu ya kwanza kwa Joseph. Hakupokea, nikampigia dada yangu kipenzi mtumishi Violet, akasema haleluya, huyo ndiye Mungu asiyeshindwa. Akaniombea, nikashikilia tumbo langu nikaamini. Nikamrudia baba Sean, I say ilikuwa furaha na kicheko. Daddy, nimejipima nimekuta I'm pregnant. We, nikasikia bonge la yowe, mara eti haraka nitume pic ya hiyo UPT, then toka ofisini nenda hospital now. Tena kama umevaa heels zako uvue. Basi nikaendelea kuwajulisha watu wangu wa karibu wote walimsifu Mungu kwa ajili yangu. Nikampigia Dr. Sharifu akasema njoo hospital tupime. Mimi kufika nikamwambia mapokezi nipimeni vipimo vyote vya mama mjamzito. Wakati namngoja dokta, mara nikakumbuka lazima nipime tena kuhakikisha kama kweli I'm pregnant. Nikamwambia nipimeni UPT, wakasema kwani si ni mjamzito umesema? Nikamwambia nataka kuhakikisha nimejipima mwenyewe, yani nilikuwa na imani iliyozidi mlima. Hata nilipoenda kwa ultrasound kuambiwa ninywe maji mengi ndo nikakumbuka kumbe nilikuwa nimefunga. Baada ya hapo ukawa mwanzo mpya na sikuogopa wala kujificha eti watu wasinione sijui vijicho, sababu tayari nilishajikabidhi mikononi mwa Mungu. Nilihamia kwa Dr. Kaguta baadaye cause ndoto yangu ilikuwa nijifungulie Aga Khan pale Pavilion pazuri, na ndipo nilipojifungulia mtoto wangu kipenzi, my miracle kid Sean Joseph Mbilinyi. Hadi leo nakumbuka nilikuwa leba na baba yake na my sisters Judy na Sara. Sitawasahau kwa ambavyo walihangaika na mimi siku ile. Pia ni washukuru wote ambao siwajui na mliniombea. Mwanamke mwenzangu au binti, usikubali maneno mabaya utakayotamkiwa kuwa eti wewe ni mgumba huzai. Usiyapokee, yakatae kwa jina la Yesu. Yakemee, usiyakubali. Shetani atajiitwalia utukufu hapo. Mungu na neno lake ndiyo yeye mwenye usemi wa mwisho wa maisha yako. Usivunjike moyo, kuwa na imani, wala usihuzunike. Wakati naomba nilimsihi Mungu anipe mtoto wa kiume na wote tulitamani baby boy. Baba yake alimuita Sean kabla hajazaliwa. Sean means a gift from God. Kwa Mungu yote yanawezekana. Sifa na utukufu tunamrudishia Mungu wa Israel. So huo ni ushuhuda ambao umetolewa na Happiness. Huyu ni mke wa Joseph Mbilinyi ama Sugu. Hapa ameelezea historia yake, namna ambavyo alihangaika kumpata mtoto. Kuna wengine ambao walimshauri aende kwenye masuala haya ya waganga na nini, lakini anasema alimuamini Mwenyezi Mungu na ndo huyu ambaye aliweza kumfanikisha kupata mtoto wake Sean, mtoto wa kiume. So amejaribu kushare hii kama ni sehemu tu ya kuinspire wadada wengine ama wanawake wengine ambao wanapitia changamoto kama ambayo yeye alishawahi kuipitia na akafanikiwa kuishinda. Inawezekana pia na wewe ni miongoni mwa watu ambao pengine mnapitia changamoto za kutoshika ujauzito na mmekuwa mkihangaika. Inawezekana kuwa ushuhuda huu ukawa ni sehemu ya kukupa nguvu ya kupambana pia kuamini kuna siku na wewe utabahatika kupata mtoto. Anyway, nitapenda pia nisome comment yako hapo chini kama na wewe ushawahi kutana na hii experience ama umeshawahi kupitia changamoto kama hii. Make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.